Kabisa ambaye tunakutegemea ili uweze kutueleza Pi ni kitu gani. Naomba nimkaribishe kwa makofi mengi kabisa. Huyu ni master anajiita Arbogasti.
Okay, kwa majina ninaitwa Arbogasti Stanislaus Njuyui, wamenizoea kuniita master, maanake ni mtu ambaye anayejua vitu vingi afu anafundisha wanafunzi. Nafikiri mnajua eh? Okay, kwa haraka haraka ni kwamba leo tutakwenda kujifunza kitu kikubwa sana, na kitu hiki ni Pi Network au Pi Coin au Pi Money. Ina majina mengi, lakini kwa ujumla wake inalenga kutuonesha namna gani ambavyo there is transformation au mabadiliko makubwa kwenye sekta ya kifedha kutoka katika mambo ya ujima kwenda kwenye teknolojia mpya iliyoko saizi. Kwa wale ambao ni wanafunzi wazuri ambao mlisoma, mmeshuhudia wazee wetu huko nyuma walikuwa wanabadilishana mchele kwa bidhaa fulani ambayo pengine kwenye jamii hiyo ilikuwa haipo, ili mradi tu kupata kile kitu ambacho wao wanakikosa. Ikaenda mbali zaidi, wakaamua kutumia hata magamba ya kobe, wakathaminisha, wakafanya jamani, wakayathaminisha, wakasema hii inaweza ikafaa, ina uwezo wa kufaa kununua au kubadilishana na ng'ombe. Hii ni jamii ndiyo iliyokaa na kuridhiana, si ndio hivyo jamani? Kwa sababu hata hizi pesa tunazotumia si ni makaratasi. Sasa tukizungumzia Pi ni kitu gani, wakati fundi mitambo anaendelea kuirekebisha Pi ipo kichwani tayari, tutaenda nayo huku juu kwa juu. Pi tunaweza kusema kwamba the utility token ni sarafu mpya iliyoundwa kwa lengo la mahitaji ya maisha ya mwanadamu ya kila siku. Pi imeanzishwa na mkufunzi mkubwa sana wa kitengo cha blockchain technology katika chuo kikuu cha Stanford University, ijapokuwa saizi amejistaafisha mwenyewe. Nilipenda sana Dr. Nicholas na spirit yake ni kama tu yangu. Yaani yeye amestaafu, kastaafu bado kijana, kwenda kusimamia maono yake. Ni wangapi ambao wako tayari kustaafu hapa? Kama sio tutawazika kesho kutwa. Kuna yule pale amesema yuko tayari. Yaani mtu anastaafu, anaacha kazi, analipwa mamilioni kwenda kusimamia ndoto zake. Na sio zake tu, in fact ndoto za dunia. Au si jamani? Kwa sababu sisi wote tunaenda kunufaika kupitia mtu huyu. Hapo ndo tofauti kati ya Mwafrika na mzungu. Hapo ndo tofauti upo kati ya hawa watu wenye ngozi nyeupe, ijapokuwa nao wana mapungufu yao, lakini in other way wana vitu ambavyo wanavifanya kwa ajili ya maslahi ya dunia. Lakini mbongo sasa tutasikia we hii mimi na hii na wanangu tu. Au sio? Mtanzania anataka yeye asikike yeye tu na familia yake, wanakula maisha, wanatoka na hela, lakini kumbe ana uwezo wa kubadilisha society yake vizuri. Kwa hiyo Dr. Nicholas ameoa mwanamke wa Kichina. Utadhani aliandaliwa kwenye maono kwamba katika mataifa makubwa yenye nguvu na yenye uwezo kusimamia jambo na likafanikiwa, China namba moja. Ni kweli si kweli? Kwa akawa wa China. Alipoanzisha mradi wa hii wa Pi mwaka 2019 wakiwa na mke wake ndio wanao isuka hii Pi. Kwa bahati nzuri sisi wengine tulipata Pi mwaka 2020 Januari. Niko na rafiki yangu anakuja kunifundisha masuala ya forex, anabeba na mchongo huu. Mwanangu huu mchongo. Kipindi hicho hakunaga movement wala hakuna dondoo yoyote. Ni just link na passion yako mwenyewe. Leo hii unaona kwenye YouTube watu wanaongelea Pi, mtu kanunua kile, mtu amefanya kile, si ndio jamani? Lakini by then it was nothing, it was blind. Hata pia mmiliki wa Wa Binance Mr. CZ aliweza kuzungumza kwamba chochote unachokifanya kikiwa na mwitikio wa watu wengi kina thamani, kwa sababu mtu hawezi kukubali kufanya kitu ambacho hakina thamani. Ndipo Pi ilianza kuwa distributed free. Watu wana mine, tuna mine, tuna mine, tuna mine. Lakini ilipofika hatua tumeanza kushtuka kwamba Pi sio kitu kidogo, hii kitu sio kidogo, yamkini ikawa ni revolution ya pili kubwa. Kwa hiyo kama tumesema teacher by professional investor katika cryptocurrencies, Master Abogustin Njui, Pi Mentor. Kwa hiyo tunakwenda mbele hatua inayofuata. Kwa hiyo tunaomba tuelezee tu kwa hii ndio nembo yetu, nembo ya Pi. Popote unapoona nembo hii ujue matumaini makubwa yapo. Unapoona nembo ya Pi ni matumaini. Kwanza Pi nembo yake inahusisha watu wawili wa jinsia wa kike na wa kiume, ndio wanao dominate nini dunia, au sio jamani? Ndio maana yake. Okay, kwa kwanza kabisa ameshazungumzia kiongozi juu ya cryptocurrency ni kitu gani. Tumeona kabisa kwamba cryptocurrency ni sarafu za mtandaoni na hawala hazimilikiwi na benki aina yoyote, na ni sawa tu kama pesa zingine ambapo zinaweza zikanunua chochote kile ambacho unachokitaka. Sema tu kwa sababu ya maarifa tunachelewa kupata maarifa sisi huku Tanzania na nchi za Afrika huku. Kuna mtu ukimwambia mimi na coin hapa nataka ninunue maji, wewe mimi siwezi. Mimi na hela ujue muda huo. Au sio jamani? Yeye anasema hawezi. Sasa kama wanavyozungumza kwamba kwa mara kwanza sarafu ya kwanza iliyoanza ni hiyo Bitcoin ambayo amini ilikuwa mwaka 2009. Kipindi hicho watu wengi ambao walifanikiwa hii ni watu ambao walikuwa na connection na watu kutoka nchi za Ulaya. Na kipindi hicho ilikuwa una mine kwenda kwenye hizi internet cafe za wilaya hizi, ndio unafungua account ndio unaenda kule kufanya mining. Simu zilikuwa hazipo, na pia teknolojia ya Bitcoin haikuruhusiwa kumainiwa kwenye simu, ilikuwa ni kwenye kompyuta tu peke yake. Kwa hiyo Bitcoin ilikuwa inatumia pia nishati kubwa sana. Hadi sasa hivi inatumia nishati kubwa sana. Ambao wanao mine Bitcoin sasa hivi wanatumia gharama kubwa. Wanasema ili uweze kuwa unaweza kumine Bitcoin uwe na mtaji usiopungua milioni 700. Ndio unakuwa na zile mashine na nini ili ziweze kuweza ku drive system, na inatumia umeme kweli Bitcoin farms. Na ndio maana unaona nchi kama vile China ilikuwa inapiga marufuku sana juu ya matumizi ya uwepo wa Bitcoin katika nchi yao. Sasa kuna sarafu ambayo tunaona kwamba ni Bitcoin, lakini kutokana na maendeleo ya kiteknolojia, Dr. Nicholas akaona kuna uwezekano wa kutengeneza sarafu nyingine ambayo itakuwa na ubora zaidi. Na mimi kuna wakati mwingine huwa nakuwa mdadisi sana, nasema hivi inawezekana kuwa Dr. Nicholas huyu huyu itakuwa ndio huyu huyu ndio yule Satoshi Nakamoto. Kuna mtu alishakujiuliza hayo maswali? Bwana Masha, hujawahi kujiuliza? Unajua. Mimi kuna vitu fulani akiongeaga nasema huyu ndio mwenyewe huyu huyu. Kwa sababu Bitcoin jinsi ambavyo ilivyoanzishwa ilikuwa kidogo ilikuwa na mapungufu yake makubwa sana. Na ambapo by then watu hawana maarifa juu ya hizi cryptocurrencies, ilikuwa ni ngumu kujionyesha hadharani. Kupanda na kushuka kule, si unajua? Mtu amenunua dola 20,000, ngoma imeshuka hadi 15. Hajakuangalia usoni. Haya, uniambie nitapata faida. Iko wapi? Au sio jamani? Hapo lazima mtu ajifiche kwanza, unaona kweli? Kwa sababu aliniambia siku moja, aliongea akasema, I was the first person to make the transaction in the Bitcoin in the world. Yaani mtu wa kwanza kufanya muamala wa Bitcoin duniani. Nikasema huyu nani huyu? Au sio? Quotation nyingine alisema, I have been in the crypto space before the invention of Bitcoin. Nikasema ehe, Nakamoto huyo.
Mmeona jinsi ilivyo? Yaani alikuwepo kwenye hii show ya cryptocurrencies before hata ujio wa Bitcoin. Ndio unaweza kujua kwamba huyu jamaa ni nani. Nyongeza yake ndio mwalimu aliyetengeneza sarafu ya Ethereum ambayo ni Vitalik. Sasa jiulize, kama huyu ndio mwalimu, atakuja na kitu gani mwalimu? Mwanafunzi kitu chake kina trend, kiko sokoni, kiko vizuri. Je, mwalimu anakuja na nini? Halo? Kwa hiyo unapoiona hiyo sarafu ya Pi usichukulie kama vile takataka fulani, usichukulie kama Dogecoin, no. Pi ni kitu kizito. Ni kitu kizito. Kibongobongo wanasema mwamba huyo hapo, au sio? Yaani mwamba kweli kweli. Mwamba na mke wake Dr. Nicholas, na yule ndio mke wake. Hawa ndio walioweka maono na kusimamia ndoto za watu. Kwanza tuwapigie makofi kwa heshima. Kwa kawaida fedha kama dola, thamani ya pesa huwa iko pale pale, na wakati mwingine inaweza ikashuka. Mfano, let's tufanye tu mfano mwaka 98, au sivyo? Ulikuwa ukienda sokoni mwaka 98, si unaondoka na kiroba, au sio? Cha mazagazaga na chenchi juu. Ni kweli si kweli? Ilipofika mwaka 2005 kwa fedha ile ile, let's say ni dola 21 vile vile, unaona kile kitenga kinapopungua. Twende mwaka unaofuata vipi? Mwaka unaofuata kwa thamani ile unaweza kujikuta unanunua kitu kimoja afu unaondoka nyumbani. Mfano leo 10,000 leo ni issue jamani. Niambie leo 10,000 peleka pale sokoni Kisutu pale ukachukue mchele kilo 3 ushuhudie show yake. Unaweza kuondoka na kamfuko kale ka 300 ukakashika hivi ukasema ala, nimeibiwa au sio? Ndio imeisha hiyo mjini unasema. Hii ni kwa sababu pesa ya kawaida huwa inashuka thamani kadiri ya nyakati zinazozidi kwenda. Tunaweza tukalaumu hata uongozi, bwana nchi imekuwa ngumu kutokana na uongozi. Hapana, ndio muda umefika na fedha zidi kupungua thamani, na ndio maana sasa watu wanaamua kutengeneza vitu ambavyo vitalasti na thamani zake, na ndio kadiri muda unaozidi kwenda thamani zidi kufanyaje? Kuongezeka badala ya kushuka. Kwa hiyo unaonyeshwa kwamba mwaka 2022 inawezekana Pi ukanunua kitu kama hichi kwa Pi moja, lakini mwaka 2023 unaweza ukanunua angalau ikajaajaa kidogo, ikawa nusu. La 2024 ukanunua kitu ikajaa hadi Rombesa, lakini kwa Pi moja 2030 unaweza ukanunua gari, tena sio gari IST au Baby Walker, ukanunua gari. Maana kuna gari na usafiri. Kuna rafiki yangu mmoja alinichekesha akasema, yaani wewe unajidai una gari kumbe una pilipili hoho. Nikasema, watu wanaenda mbali sana ise. Hiyo yote ni kuonesha kwamba hatuna usafiri. Yaani hatuna magari, basi tu tuna viusafiri vya kutupeleka huko na kule, na sisi tuonekana mjini tupo. Kweli si kweli? Lakini kuna watu wanatembelea magari. Na Pi sasa inapokwenda kutupeleka huko, hapa mjini tutasumbuana sana. Kwa sababu Pi inakuja kivingine jamani, tafadhali tafadhali. Sasa tuendelee pale. Pi Network ni sarafu mpya ya kidijitali au utasema ni mtandao, sarafu ya kimtandao kama zilivyo sarafu kama Bitcoin ilivyoanza mwaka 2009, lakini kwa sasa hivi Pi inatumia mfumo huru wa kujichimbia sarafu bure ya malipo kwa nasema kwa ufupi, Pi imeanzishwa mwaka 2019 na wasomi kutoka chuo cha Stanford. Bitcoin inapanda na kushuka.
Tukija Pi inawahi, mwamala wake ukituma kwenda kwa mtu ni sekunde. Walisema sekunde 3 hadi 5. Sekunde 3 hadi 5. Wakati Bitcoin, mimi kuna rafiki yangu yuko Marekani alinitumiaga hela kwenye Bitcoin, nilikaa almost nusu siku nzima haijafika. Na refresh tu muda wote, jamani bado. Au kaniongopea, eh? Mmeona eh? Una refresh, una refresh, una refresh. Hadi simu yenyewe inasema, na wewe una njaa. Naambia ni kweli na njaa kweli kweli. Baada ya nusu saa hadi nimechoka kabisa, ndo nashangaa eti ndo kama mwana kanasoma, nasema kwa staili hii tachina mjini. Na ukienda nyuma nyuma kabisa, kwa nini M-Pesa ilitengenezwa? Ilianzishwa na ni Mkenya, eh? Ni Mkenya alianzisha hii M-Pesa. Wakati M-Pesa inaanzishwa watu wengi waliikataa sana, sivyo? Ah, uongo. Iwezekani hela ikaa kwenye simu eti jamani. Tumezoea kubeba hela kwenye magunia. Ni kuhatarisha afya yako na uhai wako vile vile. Si ndio hivyo? Imerahisisha ili kuweza kumove faster faster, uende pale kwa M-Pesa ukachukua hela yako kwa duka zako. Hii yote ilikuwa ni namna ya kuavoid some challenges ambazo zilikuwa zinaikumba sekta ya fedha. Baada ya kupanga mafoleni kwenye ATM, amini kwenye benki, leo hii unaenda kwenye M-Pesa ukachukua hela yako haraka haraka ukapata huduma. Ndio maana Bitcoin ilianzishwa kipindi hicho kwa lengo, kwanza neno tu Bitcoin, maana to beat all coins, is it? Kwa sababu ilikuwa inataka kurahisisha watu wa mataifa mbalimbali waweze kufanya biashara iliyo huru zaidi. Badala ya kutuma hela kwenda benki ipite wakaiasesi ifanye nini, wachunguze anafanya kazi gani huyu, kwanza huyu ana hadhi ya kuwa na hela kama hii. Maana unaweza ukapigiwa simu na meneja benki, bwana, tunaongea na Abogasti? Ndiyo mheshimiwa, tunakuomba hapa ofisini kesho mapema sana, kuna emergency. Unajua, hey. Ukifika hapo unaulizwa kwenye akaunti yako kuna dharura. Ha? Dharura gani mzee? Mheshimiwa, kuna milioni 200 zimeingia, hatujui zimetoka wapi. Ah, ni zangu mwenyewe mkubwa hizo. Ni sawa, lakini akaunti yako haina historia. Ah, historia gani tena ndugu yangu? Mara mwisho kuweka hela ilikuwa ni shilingi ngapi? Ah, 50,000. Alafu kaja na shilingi ngapi? Hapo wanakusomea data tu. Tumeshangazwa hii milioni 200 imetoka wapi? Unafanya kazi gani? Na wengi wale unakuta ni watu wa usalama, unajua? Anatikisa mguu kwanza, anakupimia kwanza. Sasa unaanza, unajua mheshimiwa, hii hela mimi nimeitoa kwenye mambo yangu ya Bitcoin huko imekuwa hatujui na itambuliki. Kuanzia leo akaunti yako itakuwa chini ya uangalizi. Mama yangu we. Ni kweli au si jamani? Kwa unakuta uhuru hauna. Tusumbuane nini bwana? Huko tutaweka hela za maandazi tu. Si ndio mnachotaka? Ndio maana yake. Tutapeleka hela za kuzugia tu mjini hapa. Ili na mimi wanione, maana kuna watu wengine wanathamini mtu anayeingia benki. Ukweli si kweli? Basi nawekea shilingi milioni zao 10, 5, NMB, CRDB, Barclays, sijui wapi, mnavuruga kote. Nikifika kwenye hiyo sherehe yao nasema hivi ni benki gani ipo karibu na mimi hapa? Tunacho cha kwanza, cha pili, cha tatu. Benki zote ana hela huyu jamaa. Au sivyo? Si ndio wanachokitaka, au sivyo? Ndio maana yake. Mizigo iko wapi? Kwenye wallet. Sema kwenye wallet. Zimetulia huko, hazina hata pressure. Kwa hiyo hizi sarafu Bitcoin na zingine zote zimeleta mapinduzi ya kuleta uhuru wa kiuchumi wa mtu binafsi bila kuulizwa ulizwa maswali. Pesa unaipata na maisha yanafanyaje? Yanakwenda. Yaani unafanya maisha ukiwa chumbani, naongezeka, unavaa taulo, upo kitandani, unafanya muamala, unaingia, alafu ukitoka hapo unasema we, ni mwambie huyo vibanda vya pesa si viko vingi, Mwambie huyu Juma na mwamala na utoa hapo, sawa? Afu mtoto kachukua hela. Au sio? Dogo anaenda anakabidhiwa hela anaingia ndani. Uongo? Kibongo bongo anafanya kazi gani huyu? Ni kwa kweli? Huyu sio tapeli wa mtandaoni huyu. Bongo ni shida, eh? Kwa hiyo mambo haya tunaenda kufanya mapinduzi ya kimaisha. So uchimbaji wake ni simple kabisa jamani. Wewe tu na simu yako na bando lako, then chukua linki kwa mtu ambaye aliyokushirikisha, unajisajili na unaanza kubonyeza kila baada ya masaa 24. Swali linakuja, thamani ya Pi ilisababishwa na nini? Wakati kule tunaona kwenye Bitcoin watu walikuwa wanafanya kitu kinaitwa ICO. Unajua ICO nini? Ni ICO ni mfumo ambao sarafu inaingia sokoni lakini kwa njia ya kununuliwa ndipo ipande thamani. Au sio jamani? Pi imetumia njia nyingine ambayo tunakumbuka mwaka 2022 mwanzoni na 21 mwishoni na hasa 2022 kulikuwa na kitu kinaitwa Pi Gathering. Nafikiri Mr. Masha anafahamu na ndio alikuwa ni mentor wetu mkubwa sana kwenye kutuelezea juu ya Pi. Kipindi hicho watu walianza kutengeneza magrupu makubwa huko ulimwenguni. Lengo ni kutengeneza umoja utakaoamua value au thamani ya Pi. Ndio maana Pi, mwanzilishi wa Pi sio yeye anayetaja bei ya Pi. Na naomba tuelewane. We are the community ndio tunaoamua kwamba Pi iwe dola kadhaa. Na watu waliweza kuchagua bei mbalimbali. Wengine walisema dola 314,159, wengine wakasema dola milioni 1, na wengine wakasema dola 100 ambao wanajifanya hawana shida. Na kuna wengine walisemaga dola 6,700, na wengine walisema dola milioni 3,500,000, hao ni Marekani. I mean, ilikuwa ni kama sio ni Bangladesh, Marekani ni dola milioni 1. Sasa unajiuliza, kipindi tunaanza kusikiza habari kwanza, hivi sisi tumechanganyikiwa kweli? Dola milioni 1? Lakini swali lilikuja kwa, okay, kwa kuwa mmejipangia wenyewe hizo bei, ni kitu gani ambacho mtakithibitisha kwamba bei hiyo mnayoisema ni kweli inaweza kufanya kazi kwenye jamii yenu? Hello? Dr. Nicholas kupitia white paper yake akaruhusu, okay, basi anzeni kufanya biashara as a barter trade. Fanyeni biashara huko huko kuthibitisha bei hii. Na ndio maana Pi tunaitwa Pi Pioneer. Hivyo nini maana ya pioneer? Nani ambaye anafahamu kuwa nini maana ya pioneer? Nyosha mkono juu. Ndio. Mr. Madu.
Pioneer ni mwanzilishi.
Ni mwanzilishi. Pioneer ana sifa gani? Mkuu.
Msafishaji pori au mfyeka pori tuseme.
Mfyeka pori, ndio. Mheshimiwa, mheshimiwa mkono. Au sio? Ndio kule.
Anakuwa mtumiaji wa kwanza.
Mtumiaji wa kwanza. Safi. Na ndio mkuu.
Risk taker.
Risk taker. Makofi jamani kwao. Wote wamejibu kitu kinachofanana. Lakini msafisha pori ni ameriski. Uongo kweli? Kuna majoka humo, au uongo kweli? Tunaposema pioneer maana yake wewe umeamua kujitoa kwa hali na mali ili jambo hili likafanikiwe. Kama ambavyo leo tumeorganize hapa mfulani hii meeting, hakuna leo tulipia. Yaani Pi core team wala hawajui. Pengine ndo wataambiwa, I say, you see Tanzania, oh my God, that's good. Bas, washamaliza. Hakuna hata watu 200. No, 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 no. Pioneer. Tuna pioneer kitu ambacho tunakiamini at the future inaenda kuwa ndio ndoto yetu, au sio jamani? Sasa basi, watu mataifa mengine yalianza kuorganize mikutano kama mnavyoiona hapa sasa hivi. Huko washafanya zamani, wamepumzika sasa hizi. Naomba nilikazie hili.
Nigeria, huko Cameroon, huko Uganda, huko Kenya, huko wapi Ghana, walifanya event ikiwa Bongo tumelala. Si kama kada yetu tumepumzika, tunasubiri upepo wa kisusuli utumwagikie huu, mseme ehe, upako huu hapo. Ukweli kweli? Sasa wenzetu tukaanza kushuhudia wanaenda sokoni wananunua mchele kwa Pi na viroba nyumbani wanarudi navyo. Sisi huku miayo tu. Sasa sisi lini huku? Lini unamwambia nani sasa? Lini unamwambia nani? Utasikia watu, oya, vipi? Mimi na Pi zangu hapa. Nataka gari. Naambia chukua. Halo? Watu wa ajabu unajua. Hivi unafikiri nani atafanya? Unafikiri Mchina atatoka aje hapa amobilize? Asema jamani njoni, tufanye hivi na hivi. Huko China ni habari ya mjini. Inatosha kuona, au sivyo? Inatosha kuona tena tukasimame tufanye ya kwetu. Nigeria walienda mali hadi magimbi sokoni, wakina bibi wanauza nini? Magimbi. Kipindi cha Ramadhani watu waka hawajapata shida kule na Pi zake. Tena walikimbiza wakiwa na bei ya dola 314,159. Hiyo ndio GCV ambayo sasa hivi duniani imepambania. Tunapozungumza hivi, katika hizo bei ambazo zilitajwa nyingi nyingi, bei ambayo sasa hizi imeshika hatamu ni ya dola 314,159. Sasa hebu niambie, ije ipasuke kwenye uhalisia wa kutoa hela, ndio ushuhudia mjini hapa, kichwa juu au chini, miguu juu, watu hawataeleweka mjini hapo. Kweli kweli? Bibi atatamani awe binti tena, kweli kweli? Sasa mimi nazeekaje kizembe hivi? Habari zenu hapa. Hayakuwepo haya enzi hizo. Ukweli kweli? Ndio maana. Kwa hiyo China saa hizi watu wananunua vitu, maboksi na maboksi yanasafirishwa kwenda mikoa mingine. Tutaenda huko, hatuwezi kuongea yote, lakini ninajua ninaongea zile hints za maana. Tunaona kama hivi, ijapokuwa kuna wasemaji watakuja kuyaongelea hayo, lakini mimi nataka nikazie hapa ili tukitoka hapa tufanye sisi mabadiliko Tanzania. Unaona watu mizigo inafungashwa inapelekwa mikoani huko Pi. Kwani unafikiri hawa watu hawataki hela? These people wamejicommit toka moyoni, wamependa Pi kwa kuielewa na kuona vision ya Dr. Nicholas. Wameamua kutoa hela zao mifukoni na kununua bidhaa na kuziofa kwa Pi. Lengo ni kuempower Pi. Guys, hatuuzi kwa kufurahisha, tunauza, we are empowering Pi in ekolojia yake, sababu Pi imetengeneza ecology system ambayo inajibackup yenyewe. Umeelewa? Ndio maana mtaona kuna Pi Chain Mall, hiyo ni malls kubwa ya online and offline. Sasa jamani, pia kuna masala ya Pit Goals, kiongozi atakuja kuzungumzia. Tutafika mahala kwenda Ulaya ni kugusa tu kwa Pi. Kuna mall nyingine inaitwa dola 314 U Malls. Umeshapata? Yaani hiyo ndio humo ndani bei zake ndio bei ya dola 3 tu mwanzo mwisho. Bonge la mtanda 0.0 ngapi ngapi? Bonge la mgari 0.05. Unaelewa hii mambo haya? Yaani Pi hii moja ukipewa wewe hapa mjini alafu ndio imekuwa transacted, utakula hadi useme mimi basi. Hello? Hello? Kama tunavyoona wale walevi tutawabeba tu. Pombe ni hizo hapo. Angalieni vitanda jamani, kitanda cha maana ma 0.0 huko. Haya wazee na mimi, wazee wa vibegi nini hapa ndo hapa.
Kwa kila kitu unaona miamala ile. Kwa hiyo kama wewe una biashara, amua. Alafu kwa bahati nzuri tunaweza kusema tunakaribia, kwa sababu Pi ina phase. Ina phase. Tupo kwenye enclosed mainnet. Jamani, hebu sema enclosed mainnet. Naomba tega masikio vizuri. Kwenye kipindi cha enclosed mainnet, Pi kama Pi hairuhusiwi kubadilishika kuwa fedha ya kawaida. Hairuhusiwi. Kwa sababu kwenye mifumo yake tayari kuna ulinzi mkubwa sana. Unaweza kujikuta unapoteza Pi zako zote. Sasa hizi kazi ya Pi ni moja tu, ni huduma na bidhaa. Nunua bidhaa, pata huduma, kaenjoy. Kwa hiyo kufa njaa kwa mwana Pi Tanzania ni kujitakia. Wewe mtu una utajiri wa bilioni 1 unashindwa kukutoa kwa ajili ya Pi. Wakati bado ikija kurudi hiyo itakupa hata ukasahau duka lako. Ni nani hapa mwana Pi, Pi ikitoka atafungua duka? Tuongee ukweli. Uanze kuwinda shilingi 50. Amekwambia nani? Hello? Kuna mtu akanidokezea eti Diamond kwa utundu wake wote, usumbufu wake wote mjini hapa ana utajiri wa bilioni 15. Mimi nikasema ala, kumbe atafagia uwanja wangu. Ndio maana yake. Kama itakuja kwa thamani ya dola 314,000, wallahi anafagia hiyo. Maana nikipiga hesabu mzigo ambao nipo nao kwenye available balance sitaji, ila ni milioni mia, bilioni 153. Sasa mimi nitakuwa nani? Ninahama na familia yangu, napotea kama vile mtu asiyejulikanika. Ulaya hayupo, Afrika hayupo. Halo? Sasa kipindi kinachokuja, sema kinachokuja, tupo kwenye uelekeo unaokwenda, tupo kwenye kipindi, tunakwenda kwenye kipindi kinaitwa Open Mainnet. Kipindi cha Open Mainnet kitakuja endapo tumeweza kuempower Pi kwa manunuzi na mauzo, kwa sababu wale core team wanapata rekodi kwenye blockchain yao. Unapofanya muamala ndani ya mfumo wa PTGoals au PiChainMall, ile miamala inarekodiwa kwenye blockchain, ndio inayohesabika kwamba okay, ni bei gani inaonekana inashinda sana kwenye matumizi kwa jamii. Mnanielewa? Si tumesema kuna bei nyingi au sivyo? Ni bei gani inaonekana inatumika sana? Usitake saizi kuanza habari za faida. Usije ukasema mimi hii chupa maji haya Pi 3. Unajikwamisha wewe mwenyewe. Mnanielewa sijui? Tusiwe na greed kwamba lazima tupate Pi nyingi nyingi. No. Fanya kitu kwa lengo, sawa? Uiwezeshe Pi ipate maturity, au sivyo? Ikipata maturity, ikija kuachiwa kwenda kwenye open mainnet, yani wewe unaenda kula maisha. Kwa sababu kwenye open mainnet ikifika hiyo Pi tulionazo ndo tutakuwa na uwezo wa kuzibadili kuwa fedha za kawaida. Hapo ndipo mfumo unaachiwa, unakuwa full decentralized, kama ambavyo mtu mwenye Bitcoin, kama ambavyo mtu mwenye sijui mwenye BNB anavyojibadilishia tu akiwa chumbani wapi na wapi, atajua mwenyewe. Kwa hiyo hapo sasa ndipo watu tutakavyowaona sasa. Anasema pata hela ujue tabia ya mtu. Kweli kweli hapo sasa. Lakini hiyo hatua itakuja endapo Mtanzania mwenzangu utaamua kuisaidia Pi. And that's why we are pioneer. Mna biashara, mna stationery, mna nini, toeni huduma, changanya T-shillings na wengine huduma za Pi.
Akija mwenye t-shirts umuzie. Kwa sababu wa Pi sio wengi kusema eti unaogopa kufilisika. Uko sawa jamani? Sio wengi, au sio jamani? Wengi ndio wenye hela za kawaida za madafu. Wa Pi ni wachache. Au pia unaweka limit, au sivyo? Mimi kuna kipindi nimenunua korosho mwenzenu kutoka Mtwara na Chingwea. Nikala korosho zangu safi kabisa pale nyumbani. Jamaa wa Pi akaamua kutoa ofa, amehuduma kwa Pi. Tukala korosho. Na kuna mtu kutoka wapi kule? Nzega. Anauza asali. Kwa hiyo kama unaona vile vitu vya dukani ni gharama, basi tafuta vitu vya kulima, au sivyo jamani? Wape mchele watu wale. Na in fact sio unatoa tu bure, kwa sababu unakusanya ile Pi. Even 0 point something ni kubwa. Hebu chukua calculator yako kwanza, shika calculator kwanza. Chukua simu, kila mtu achukue simu yake. Nikuoneshe jinsi ambavyo unavyoacha kumaini Pi, unapoteza shilingi ngapi? Mfano, mtu anayejiunga leo na Pi, sawa? Umeweka calculator vizuri? Hello? Anapewa hash rate ya kumaini Pi kwa lisaa 0.02. Haya, weka 0.02. Umeelewa? Zidisha mara dola 314,159. Inakuwa ngapi hapo?
Dola 6,283.
Dola 6,000 hiyo. Umepoteza lisaa hili? Ah, nilikuwa busy. Mtu unampiga simu, oye maini. Oye maini. Kuna mmoja akaniambia, niko busy afu inajazia faili, nimefuta account. Nikamwambia ingia pale kwenye profile, nenda sehemu unasema imeandikwa delete, umeona? Bonyeza. Nda, haya kwa heri. Maskini atabaki kuwa maskini na tajiri atakuwa nani? Tajiri. Haya, zidisha hiyo mara 2300. Twende kazi. Shingapi?
14,451,000.
You will not understand this time around. Utaelewa show ikiingia sokoni. Ngapi boss? 14 within a 1 hour. Unapoacha hata ndio maana sio wengine tumeweka alarm. Tumeweka nini? Tunajua tuna mambo nini? Mengi. Yaani ikilia alarm hata kama nilikuwa sijui wapi. Na mama tulia nakuja. Wewe. Nabonyeza kwanza iendelee, alafu na tuendelee bibi. Unasemaje? Usizingue hii hela wewe. Ni pesa ambayo utakula wewe utaondoka. Atakula mwanao ataondoka. Atakula mjukuu ataondoka. Atakula vitukuu vitaondoka. Ukoo mzima. Hii ndio Pi. Legendary huyu Dr. Nicholas anataka kutengeneza historia nzito ambayo haikuwahi kuandikwa na mtu yoyote. Kitabu cha Mungu kinasema nitakurudishia miaka yote iliyoliwa na nani? Ndio Pi. Sasa leo Pi is going to give this kama hii kitu hii. Nikamwambia rafiki yangu akasema, unaona hii hoteli humu ndani? Hapa ndio unakuwa kama ndio sehemu ya sebuleni hivi. Palipo vizuri vizuri. Ngombe kwa Pi ni possible. Wajiulize hawa ambao hawana Pi wamejenga haya. Wewe kweli hawana Pi. Je, wewe mwenye Pi baadaye itakuwaje? Hatari. Kwa hiyo hizo mnaona mambo haya. Huu ni mchele na sukari juu. Watu wanakula ubwabwa na chai kawaida. Mabox kama yale pale. Jamani, hii ndio Pi. Hii ndio